Hapo simamia. Oi. Baada ya kufa naye jiwe ikafanya madharau, likatoka juu likagonga ile gari, na ni jiwe kubwa kabisa. Oi. Sasa wacha jiangalie akute mguu ikiwa kwa uso. Haya. Haya. Eh? Jamaa alisirai. Venye aliona mguu imekuja hapo na hajaifikisha alisirai. Maskini Morphin. Sasa alikaa pale, kumbe nako hapa kwa mahali alikuja kuanguka, kulikuwa na mtu mwingine alikuingilia basi hapa seri kama hiyo. Akafunja mlango. Baada ya kufunja mlango, akatoa basi hapa Morphin. Morphin amevunjika mwili yake yote. Akampeleka akaenda kufanyia matibabu. Jamaa ndio huyu. Lakini sasa kwa ile harakati ya kufanyia basi hapa ile matibabu, kuna wanyama mbalimbali, kuna mbuzi, kuna simba, kuna farasi, kuna shil, kuna vitu mbalimbali ambao basi hapa zilikuwa kule ndani, kulikuwa paka mangi ndio inamgusagusa staili kama hiyo. Wa ala akafanyiwa matibabu na daktari kama huyo ndiye aliweza kufanyia basi hapa matibabu. Sasa baada ya masiku kadha wa kadha, Marvin alikuja akajipata kwa ile gari yake hapa. Yeye ajui kama alipataga accident. Yeye anajua ati ameanguka saa hii na ni saa hii anafanya nini? Anaamuka. Kai, Mungu ni mwema, niko uhai na miguu iko sawa eh, na gari imevunjika hivi. Haya, akaona okay, hii ajali ilikuwa ni hatari, wacha nirudi mahali nilikuwa nimetoka. Kumbe ana habari tangu apate ile ajali ni wiki moja sasa ndiye anarudi huku. Wacha kuja, kuna ile umbwa inakuwa basi jirani yake hapa na inakuwa ni adui mbaya, inakuwa basi hapa ni adui wake. Sasa akakuja polepole apite ingie kwa nyumba. Ah, akasikia dogi ndio inakuja. Woo, woo. Lakini dogi wakati ilikuja hapa leo ilimuogopa ikatoroka. Jamaa akashindwa na dogi inakuraga yeye, mbona inatoroka mpaka ikajikojolea. Ai, mbona unanyora leo? Woi, wewe ni mbaya. Ikarudi kwa nyumba yake. Karudi kwa nyumba yake mbio mbio. Jamaa akaona okay. Ai, kumbe ile batch milk ililetagwa, ile batch milk ililetagwa siku ile, ukumbuke alitumanaga. Sasa ukikunywa utakuwa na nyonyo mzuri ukiwa kama demu. Wewe mwanaume utakuwa na nguvu. Yeye ana habari kwa hii batch milk imegandana juu imemaliza wiki moja tangu iweze kuletwa basi na wale wenye alikuwa basi amewaoda walete ile batch milk. Sawa sawa. Jamaa akashindwa kwa inakuwaga imegandana hivi. Aisuru, nasikiaga ukikula uko na nguvu. Ham nyam nyam nyam. Maziwa imegandana. Hai?
Now that's good badger milk.
Yes, hii batch milk ni mzuri, inaonekana sasa atakuwa na nguvu. Sio mchezo. Sawa sawa, akaenda akaoga. Lakini sasa maajabu ni kuwa anatingika mwili kama mbuzi. Ai, hiyo ni maji anakausha. Kwani mwili yangu imekuwaje? Ai? Ah, kujua nini kinaendelea? Aisuru. Hiyo ni maajabu. Jamaa akafika hapa akaona, mbona siku hizi niko na kifua? Mabega nayo imeenda juu, unaweza dhani ni kiti ya baiskeli. Sasa akiangalia hapa ameumia hapa. Au we! Na kwani nilipona lini? Na ukumbuke jamaa alianguka akavunjika vunjika akaisha. Haya, cheki mgongo venye inakaa. Ni mitaro. Alafu nyuma amemea nini? Manyoa. Unaona?